Mtoa Diba, alivyotoka Diba Fernandez Mavambo, ndivyo ukaona eneo la kiungo cha Yanga ambao ilikuwa inaongozwa na Khalid Aucho pamoja na Mudathir Yahya, likawa hatari sana kwenye kufanya transition, namna ambavyo mpira ulikuwa unapea kushoto kwa Max Nzengeli Mpia pamoja na kulia kwa Zizu Pacome, namna ambavyo waliwatumia kama drivers force wao. Yaani leo injini ya Yanga ilikuwa ni kwenye pace ya kushoto, maana yake kwenye flanks Max Nzengeli Mpia na Zizu Pacome ambako alikuwa anacheza, maana yake mpira umeugawa uwanja pichi kwenye maeneo mawili, eneo la wingi ya kulia na wingi ya kushoto, ndiko mpira ambako umechezwa wa Yanga. Kwa hiyo hai katikati ulikuwa haupo kabisa. Kwa hiyo mimi ningekuwa mwalimu, maana yake ningemwacha Diba Mavambo ndani, isipokuwa ningemuongezea mtu ili kulifanya eneo la kiungo kuwa bora zaidi kuliko ilivyokuwa first half. Tumepossess vizuri, umeona first half ball possession ilikuwa ni 62, sisi tunaongoza kwa 62, wao walikuwa na 38. Second half umeona wao 38, sisi tuna 52. Maana yake ball possession ilikuwa ni nzuri. Na kweli umeona tumemiliki mpira sana. Complete pass ambazo tumepiga ni pasi 321, incomplete pass 46. Wao wamepiga pasi 241 complete, huku incomplete kwa pasi 106. Maana yake wao walichotushinda tu ni namna ambavyo kutumia nafasi. Wamepata nafasi nzuri ambako source ya tatizo ilikuwa kiungo cha chini ambako walikuwa na hudumu Mzamiru Yassin kuja kwa center back, wakapata open space, wakaitumia vizuri, wakafunga goli. Lakini referee Elisasi, jamani, Elisasi ya staff, kuna kazi zingine za kufanya. Sio lazima awe ni referee. Referee ametunyima penalti za wazi kabisa, na nyinyi macho yenu yote hapa ni mashahidi, ameona penalti ambazo tumenyimwa hapa za wazi mchana kweupe, na sio mara ya kwanza. Mimi walivyotangaza kwamba yeye ndio referee wa kuchezesha, niwaambia ndugu zangu, jamani, tujiandae kufungwa hapa, hatutoki. Referee huyu,
Kwa hiyo kufungwa kwenu kumehusishwa na Elisasi.
referee ni mchezaji namba 12 wa Yanga na alikuwa anavaa jezi namba 15, ukumuona? Sasa katufunga sisi. Ba penalti mbili hapa.
Kwa
Kuna penalti moja ya dakika 93 hapo umeona kafanywa kwa Kijiri. Alikuwa Kevin Kijiri katikati ya boksi, mtu apigwa kiatu kama vile yuko uringoni, uringo wa mieleka. Kapigwa pale, refa yuko pale pale akwambia peta baba, peta baba, muda umeisha, nataka kumaliza mpira. Maana yake amekuja na matokeo yake uwanjani. Marefa kama hawa mchongo wakafanya kazi zingine huko. Kuna kazi nyingi mpaka za udalali. Unaona vizuri? Ipo kazi kibao za kufanya. Elisasi hajawahi kuchezesha fair dhidi ya Simba, hajawahi. Na ndio maana
mwamuzi gani ambaye alichezesha fair kwenu dhidi yenu?
Jelisi ya Rukia bonge moja mwamuzi. Hujawahi kumwona Jelisi ya Rukia kwa haki. Kama ni faulo, faulo. Kama ni penalty, penalty. Kama ni kadi, ni kadi. Refari huyu wa mchongo kwa ligi namba 6 barani Afrika kwa ubora. Hatupaswi kuwa na marefari wa mchongo kama hawa. Of course Yanga wamecheza vizuri na sisi tumecheza vizuri zaidi yao, na ndio maana unaona hawakutawala mpira dakika nyingi kabla ya goli.
Lakini
Uliona Yanga alikuwa kimya, uongo? Watu ambao tulikuwa tunakanga chips ni mashabiki wa Simba jukwani, ndio tulikuwa tunalala namna ambavyo timu ilikuwa tupa raha, tunacheza vizuri. Niseme tu sasa hivi tuna timu nzuri, tuna kikosi cha kupambania ubingwa. Tukutane NBC Premier League.
Wakati huo dakika tarehe 15 dirisha la usajili linafungwa, alafu nasema waongeze mabeki pamoja na striker, yani forward.
Umesema kwamba.
Pengine wewe unadhani itawezekana na nani anaweza kaistahili kuziba nafasi hizo? Pia utuambie kuna pengo la Inonga.
Pengo la Inonga sijaliona kwa sasa hivi kwa mechi hizi ambazo Simba amecheza, isipokuwa tunahitaji wachezaji wa kumsaidia kiungo, kumsaidia Steven Desse Mukwala. Kwa taarifa ambazo mimi ninazo za ndani, Michael Fred Koban anaweza akawa replace na mchezaji mwingine, lakini pia tupate winga mshambuliaji mwingine kwenye eneo ambalo anacheza Kibu Denis, unaelewa? Lakini pia tupate center back mwingine mzuri ambaye anaweza akashirikiana. Wanaocheza leo ni wazuri. Umeona Chamou Karaboue namna alivyokuwa anazima mashambulizi. Alikuwa ana control tempo kwenye eneo la nyuma la back four. Very fantastic. Niseme amekuwa na muunganiko mzuri kati yake yeye na Che Malone Fondoh. Ni wachezaji wawili tu au watatu Simba wametaka kuongeza ili tukachukua kombe la Afrika. Hao tu. Kwa hiyo viongozi wetu tunashukuru kwa kikosi kizuri ambacho sasa hivi kimetupa tofauti. Zamani msimu uliopita ulikuwa ukiona Simba ikicheza na Yanga unajua hapa bao 3, 4 mpaka 5. Lakini leo nyinyi wote mmekuwa surprise, uongo? Yes, tumecheza mpira mzuri manake kuna kikosi hiki kikipata nafasi ya kujuana vizuri, kikapata good chemistry, tactical, tutawaumiza watu sana hapa. Jamani, timu tunayo. Leo tumefungwa kwa sababu kuna mtu amezidisha wachezaji. Sheria ya mpira wa miguu wachezaji 11 uwanjani. Lakini Yanga wameingia 12 na Elisasi alikuwa mchezaji wao. Unaona vizuri? Ndio maana tukafungwa.
Ni sehemu gani Simba ambapo ilikuwa haina muunganiko na leo umeweza kupata matokeo haya?
Nizungumzie eneo la ushambuliaji, hasa kwenye eneo la kuanzia playmaker namba 10, namna ambavyo na rotate Jean Charles Ahoua yuko very slow but sure.
Ni mchezaji mzuri lakini hachezi apigi front inner pass, anapiga back pass nyingi. Na unapokuwa kwenye eneo kama la kwake playmaker, tunatarajia uzalishe nafasi nyingi za nafasi chance nyingi za kufunga kadri uwezavyo. Unaangalia first half ametengeneza zero chance first half, kwa sababu most of time alikuwa anacheza deep na sio juu ya arc ambayo tunatakiwa awe karibu na goli. Kwa hiyo kama tukipata mshambuliaji mzuri, kiungo playmaker akizoea timu, maana mwalimu ampandishe juu. Na mimi ni mshauri Fadlu Davids amtengeneze Dibra Fernandes Mavambo kuwa playmaker, amswitch kwenda kwenye eneo la juu, amtoe chini ili aweze kuwa playmaker mzuri kwenye eneo la ushambuliaji. Atakuwa mchezaji mzuri kwa sababu kwanza ni good passer, ni mpigaji pasi nzuri na pasi zake nyingi zinafika, accurate pass. Ukiangalia pasi ambazo amepiga leo ni zaidi ya 90% pasi zimefika. Huyu Dibra Fernandes Mavambo. Angalia namna ambavyo anaweza kulink timu ya nyuma na timu ya mbele. Angalia namna ambavyo anaifanya eneo la ushambuliaji kuwa jepesi kwa sababu ya uwepo wake. Kwa hiyo nafikiri mwalimu akimpandisha juu kidogo kuwa side 10, akawa nyuma ya Steven Desse Mukwala, tutapata Simba na safu nzuri ya ushambuliaji hatari kuliko timu yoyote. Hicho ndicho ambacho tumekikosa leo kwenye mchezo. Wao walikuwa drivers wawili, Pacome Zouzoua pamoja na Max Nzengeli Mpia, ndio ambao walikuwa ni uti wao wa mgongo. Ndio maana mpira ukipatikana unampekea Max, mpira ukipatikana unampekea Pacome, kwa sababu walikuwa wanacheza kwenye flanks, wide space, ndio walikuwa uhai wao mzuri. Maana yake nini? Pacome anaweza kudrive, anaweza kutengeneza nafasi, anaweza pia kufunga. Max anaweza kudrive, kutengeneza nafasi, pia kufunga. Huo ndio ulikuwa uhai wao, kitu ambacho kwetu tulikikosa kwa Jean Charles Ahoua pamoja na Dibra Fernandes Mavambo ambao most of time alikuwa anacheza deep na sio juu.
Kwa hiyo unavyotazama.